Sijaona siku ya Jumamosi. Tukiachana na taarifa hizo sasa, timu zinazoshiriki mashindano ya ligi daraja la tatu mkoa wa Ruvuma kituo cha Namtumbo wamelalamikia uongozi wa chama cha soka mkoani humo kuwa wamepanga ratiba kwa kuweka viwanja viwili tofauti bila sababu ya msingi, huku wakishindwa kusimamia suala la ulinzi uwanjani hapo, mashabiki wakiingia na vyupa na kuhatarisha usalama wa wachezaji, waamuzi kutoka Ruvuma. Mwandishi wetu Godfrey Nilai ana taarifa zaidi.
Wakiongea na Channel 10 wakati wa mchezo kati ya Lisabon Junior Songea na Stand FC ya Namtumbo, viongozi wa timu na wadau wa soka katika kituo hicho wamesema kuwa kila timu imelipa zaidi ya shilingi 100,000 ada ya ushiriki, huku mapato ya kiingilio cha mlangoni timu inapewa mgao wa shilingi 1,000. Fedha zote zinachukuliwa na viongozi wa chama cha soka mkoa kwa madai kuwa wanawalipa waamuzi, jambo linalowafanya wachezaji kukosa sabuni na kuwakatisha tamaa ya kuendelea na ligi.
Mashindano vilabu vinaumia. Kipato chote kinachoenda kinaenda kwenye chama cha mpira, lakini vilabu havipati chochote kwenye mashindano haya. Na hata usimamizi ni mbovu. Kama tumeanza hapa mechi, hata nyavu magoli hajafungwa, wasimamizi hawapo, tunacheza.
Mimi sikuona maana ya kuweka vituo viwili. Kituo kingekuwa kimoja, mashabiki wangekuwa wanajua kwamba ligi daraja ya tatu inafanyika Namtumbo mjini.
Kwa hiyo mashindano kama haya kwa mwaka huu kupata kituo kama hiki kumeleta hamasa sana kwa watu kwenda uwanjani kushiriki michezo na kuhakikisha Namtumbo inachangamka, kwa sababu michezo ni sehemu ya maendeleo kwa jamii.
Katibu msaidizi wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma Jaba Chitete amesema kituo cha Namtumbo uwanja uliopendekezwa ni mmoja wa Namtumbo mjini. Uwanja wa Suruti ulilazimishwa na wanasiasa kuhusu timu kupewa shilingi 1,000. Amesema wakikusanya shilingi 50,000 timu itapewa shilingi 1,000.
Lakini ukiangalia mapato kwa nazungumzia vilabu kwamba hata Suruti kwenyewe napo mechi ya kwanza juzi walivyocheza pata shilingi 39 tu, kiasi ambacho haitoshi hata kuwalipa waamuzi. Na paenda kucheza jana Namtumbo pata shilingi 50,000. Sasa kuonekana kwamba ni nafuu pale Namtumbo kuliko hapa Suruti.
Katika mchezo huo kati ya Lisabon Junior na Stand FC ya Namtumbo, Lisabon ilipigwa magoli 3-2. Mashindano hayo yanafanyika katika wilaya ya Mbinga timu shiriki 6, Namtumbo timu 7 na wilaya ya Tunduru timu 6, na kufanya jumla ya timu 21. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Bingwa Cross Geoffrey Nilahi, Channel 10.